Jamani nasema tena. Basi njoo. Lakini mkifahamu Kiswahili. Nasema tena mie kwa jina naitwa Muhammad Idi Rashid.
Uko wapi hapa?
Mtu hapo Mshomarini Umbuji. Kama Yanga ataifunga Simba tarehe 25, mtu atafute ndoo ya mavi aje animwagie.
Pesa hizi kanueni TV. Na mkishapata TV niambieni, nitawapa pesa kwa ajili ya kununua kingamuzi. Tena kingamuzi chenyewe mununue cha Azam ili mupate mushuhudie na muone Yanga anavyofungwa na Simba. Nawaumie na waumie. Lakini ukweli ni huo kwamba goli ambalo mmefunga juzi, ile goli Yanga litawagharimu, maana tutakufungeni mfululizo.
Hatupigi tena picha sasa tushalola.
Picha isipigwe. Lakini kikubwa usiumie. Lakini kikubwa ni kwamba Yanga, yes, angalieni na mimi natoa ahadi. Game inokuja kesho kutwa, kama Simba, kama Yanga itafungwa, mimi muda wa miezi minne mizima hapa kingamuzi nalipia mie.
Simba mwezi uko kweli.
Ikitokezea Simba amefungwa, msimtafute.
Mheshimiwa
Haya bwana, mzigo huu kwa ajili ya TV inshallah.
Na mara hii nakufunga tena Kigoma. Mzee Mpini kasema na akishatangulia Kigoma, kwa hivyo naona uwezo kama huna tena. Kwa hivyo nakupa ahadi hata kufunga Yanga, kwa hivyo uje unitiari 50,000.